Watoto wa Diamond Platnumz wameacha simanzi kubwa sana pale nyumbani kwa Diamond. Wewe mwenyewe unaelewa namna ambavyo utakapokuwa na watu ambao umewazoea kwa muda mrefu nyumbani, alafu wakaja wakaondoka, pengine umekaa nao wiki, wiki mbili nini, alafu walikuwa wachangamfu, alafu wakaondoka, kuna namna fulani hivi ambayo utajisikia vibaya, yani unajua una mpweke kweli kweli. Na ndivyo ambavyo watoto hawa tunawaonaga wakileta furaha kweli kweli nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wakijaga bibi anafurahi, watoto wa Esma wanafurahi, yani nyumba inakuwa inachangamka changamka, yani kuna uchangamfu fulani hivi ambao unakuwepo, licha kwamba kuna wengine huwa wanasema jamani, bora msingekuja, kwa sababu hata baadhi ya watu tu wanaowafuatilia kuna namna nao pia wanakuwa wanafurahishwa na vitu ambavyo vinaendelea nyumbani ama vinavyopostiwa kupitia kwenye page ya Mama Dangote, lakini pia Diamond na vitu vingine kama hivyo. Licha ya kwamba kipindi hiki walivyokuja hatukuwaona muda mrefu sana wakispendi na baba yao, na ndio kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanakizungumzia pia kwamba mbona Zuchu sasa haonekani na watoto hawa, kila muda wako na bibi tu, kila muda wako na bibi. Wamekuja huku ukizingatia ndio kwanza ameolewa Zuchu. Kitu ambacho watu wangependa kukiona ni basi Zuchu akiplay part ya mama kabisa kwa hawa watoto, yeye ndo angeshughulika kwenda kuwapeleka bichi, kuenda shopping, supermarket, kucheza nao nini, na sio bibi. Watu wamefanya hivyo, wameongea hivyo, na ni kweli hatukuona ule muda wa Zuchu pamoja na watoto, lakini sio vyote lazima tuvione. Unaelewa mambo ni mengi, nao pia wanafanya kazi zao. Kwa hiyo pengine walikuwa wanaonekana, lakini ni ule muda ambao yes sisi yani hatuwezi kuwaona, yani vitu ambavyo walikuwa wanavifanya na Zuchu ama muda ambao wanakuwa na Zuchu havikupostiwa. Ni bibi mwenyewe ndo ameamua kuposti mambo yake, na Zuchu angetamani kuyaposti basi naye pia angeposti muda ambao alikuwa na hawa watoto. Lakini pia ni kipindi hiki pia watoto hawakupata muda na baba yao, kwa sababu ile walikuja tu, yes, yani walivyokuja tu ndivyo ambavyo baba yao pia aliweza kuondoka. Alisherehekea birthday ya bibi tu nakumbuka ile, alafu Diamond Platnumz akaondoka. Alivyorejea tena akawa busy na Zuchu kusafiri hapa na pale, safari za hapa na pale, mpaka leo hii wanaweza kuondoka. Kupitia kwenye Instagram page ya Zari nimeona pia akishare video akienda kuwapokea watoto airport ya South Africa pale, akiwafurahia na yeye, kwa sababu unajua ilikuwa ni wiki moja kama na nusu hivi ya upweke pia kwa upande wa Zari. Zari tunamuona namna ambavyo akiwa na watoto wake naye pia anakuwa na furaha. Yes, anacheza naye Tiffah, anacheza nao Nila nini. Kwa kuna baadhi ya vitu navyo pia alivimisi, lakini huku nyumbani kwa Diamond Platnumz bana, bibi anatamani kulia, watoto wa Esma wamebaki na upweke. Unaelewa, kuna hii video ambayo inaonekana hapa, Tiffah akiwa anamuaga bibi yake, yani wanaagana wakiwa wanaondoka. Ilikuwa ni siku ya jana walivyokuwa wanaondoka zao. Yes. Na hapa ni hata machozi hayatoki, ni tofauti na awali. Unajua Tiffah alikuwa akiondokaga hivi anakuwa analia, lakini mara nyingi sana akiagana na babake, akiagana na babake ndo huwa analiaga. Sasa tunajiuliza mbona this time hajalia? Ama ni kitu gani? Ama pengine Diamond yuko South Africa huko, ameambiwa utaenda kukutana na babako South Africa, ndio maana hajalia. Kwa sababu hata ile siku ambayo walikuja alafu Diamond akawa anaondoka, Tiffah alikuwa analia, anaagana na babake, babake anamwambia anaondoka, analia mpaka akapewa hela nini. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye ana mapenzi makubwa sana na baba yake. Kulikuwa na uchangamfu fulani hivi, bibi mtu naye ana furaha akiwa na wajukuu, lakini pia mtandaoni huko tulikuwa tunaona mara wanachora mapicha, mara wanafanya nini. Yes. Tulishuhudia vitu vingi sana. Sasa ndo hivyo anaondoka, upweke kwenye familia unarudi, yani tuseme unarudi vile ambavyo walikuwa, lakini bila shaka ni kipindi ambacho wengi sana vile vile wamecomment namna ambavyo bibi ana upendo, yes, na familia. Bibi amekuwa ni mtu ambaye wanatamani wengine asiondoke, lakini wengine wanasema kwamba bora hata muondoke jamani. Mambo yalikuwa ni mengi, tunashindwa kufanya vitu vingine na hivyo. Lakini kuna wengine wamezungumzia kuhusiana na ukuaji wa Tiffah kwenye hii video. Ukimtazama Tiffah, lakini mfanano wa Tiffah pamoja na baba nini hivyo, yani hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Na kwenye comment hapa kuna wengi sana wameweza kucomment kwenye hii posti, wengine wakisema da, tunatamani wangekuwa wanaishi Bongo, wengine wakasema bora hata wameondoka. Yes, yani bora hata wameondoka kwa sababu kidogo kulikuwa na heka heka, tulikuwa tupumui. Kila utakapoingia Instagram lazima tukutane na posti, mara wanachora, mara wako bichi, mara wanacheza nyumbani, mara wanafanya nini.
Na mambo mengine kama hayo. Kama huyo hapa alicomment akasema, mama ingekuwa baba yangu, ingekuwa baba yake Diamond yupo, asingekubali ujinga uliokubali wewe wa kumwacha Diamond amoe Zuchu. Yani sasa jamani. Haya, sasa kuna watu ambao hadi leo hii hawatamani ama hawapendi kuona na vile ambavyo Diamond amemuoa Zuchu. Kwa hiyo anaamini kwamba angekuwepo babake Diamond Platnumz angekuwa hai. Yani sidhani kama angesupport, anaona kama ni ujinga. Haya ni maneno ya watu. Huyu mwingine alicomment akasema, Zari the Boss Lady umeletea furaha familia ya Mama Dangote. Mungu amweke huyu dada, amejua kuwafurahisha kwa kweli. Yani kwamba anamwambia Zari, bila hao watoto familia ya Diamond pengine ama Mama Dangote asingekuwa na raha. Mama Dangote anafurahi sana akiwa na wajukuu zake hawa. Sijui ulishawahi kugundua. Yani yuko radhi aache kazi zake, mambo yake yasimame, lakini muda wote aweze kuwa na hao wajukuu, acheze nao tu, yani unajua yani awe nao tu karibu, ndio kitu ambacho anakifurahia, na hata watoto pia wanampenda bibi yao. Huyu alicomment akasema, bibi mzaa baba anayependa wajukuu hawa wetu sasa. Mwingine alicomment akasema, katoto kalizaliwa juzi tu tayari kamekuwa na vindimu vishaanza kuchomoza, anazungumzia matiti pale kifuani kwa Tiffah. Mwingine alicomment akasema, naomba Mungu huyu mtoto asije na connection. Mwenyezi Mungu sikia maombi yangu, mkuze kwa njia nyoofu. Laana ya connection impite mbali mtoto huyu. Unaona, na watoto wangu pia. Yaani unajua kuna umri fulani hivi ukifika watoto wa mastama nini nini, kwa namna wanafuatiliwa sana. Kwa utakuta tu oh, Tiffah amefanya jambo la ajabu nini, ndivyo ambavyo vitu wanavitafuta watu. Bana. Namna ambavyo tu huonekana kwenye mitandao ya kijamii na ukizingatia ni mtoto wa star hivyo. Mwingine alicomment akasema, huyu mtoto arudi shule haraka, anafanya Watanzania wanakuwa mazuzu, badala wapiganie nchi wamezubaa kwa familia ya ndomo. Ama ya dhomo ama ya domo. Kwa hiyo anamaanisha hivyo kwamba yani bora hata aondoke, yani arudi shule, kwa sababu anafanya watu sasa kuwa mazuzu. Kila muda wao wanawatazama wao tu, yani kila muda wao wanawafuatilia wao tu, wanaacha kufanya mambo mengine. Mwingine alicomment akasema, Mungu mwacheni aitwe Mungu jamani, huyu mtoto kafana baba yake hadi mwendo. Huyu amecomment akasema mtu na pacha yake. Huyu mwingine alicomment akasema mtu na shoga yake. Mwingine alisema full happy Tiffah Dangote na bibi yake. Huyu anasema kwani Latifa asome shule, si zimefunguliwa jamani? Unajua cha ajabu, huku Bongo shule zimefunguliwa, ila wao ndio kipindi ambapo huku Bongo shule zimefunguliwa, kule kwao shule si ndio zilikuwa zinafungwa. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza mbona hao wanakuja kipindi ambacho wenzao wako ndio wamefungua shule, yaani kwao kule inakuwaje? Kwa hiyo ndio maana wanauliza kwani hawasomi shule si zimefunguliwa? Wamesharudi kwao jamani. Huyu mwingine alicomment akasema my doctor, my beautiful doctor anatembea kama baba yake, ila baba yake kajichanganya kwa kituko da. Kituko ni nani sasa jamani? Haya, huyu mwingine alicomment akasema muda sio mrefu Mondi anaitwa babu. Huyu anasema she look like her grandma, the same mouth. Anasema anafanana bibi yake, yani kwamba mdomo nini wanafanana. Mwingine alicomment akasema umependeza sana, Mungu akutunze, ulimtunza mtoto wako na yeye anakutunza. Kwa anamwambia Mama Dangote amependeza. Mwingine amecomment akasema Diamond kawaharibu watoto mwendo, ka huyu wa kike hata pozi hana, ila anawapenda sana, wanaishi kwa mapenzi. Huyu ameandika kashauta maziwa tayari, wanasema tao T is now hooked on makeup, stay tuned the world. Unaona. Mwingine amecomment akasema mmefanana sana na wajukuu hivyo. Wanasema Diamond and Zari now must change their behavior, this girl is grown. Unaona, is grown. Kwamba anasema Diamond pamoja na Zari sasa hivi inabidi wabadili tabia zao kwa sababu huyu mtoto amekuwa au anakuwa. Kwa hiyo kuna namna, kuna vitu ambavyo ataanza kuvisoma kwa wazazi wake. Kwa hiyo kuna namna inabidi wakae kwa kutulia ama wakae vizuri ama wabadili tabia zao ili mtoto asige mambo mabaya kutoka kwao ama asiwe na historia mbaya kwa wazazi wake. Unaona, mwingine alicomment akasema ukiwa mtoto wa kike peke yako kuna raha jamani, unaangaliwa kama mboni. Na ni kweli Tiffah bana, moja kitu ambacho amewini ni yeye kuwa mtoto wa kike peke yake kwenye familia hiyo. Kwa sababu kwa Diamond Platnumz, kwa baba tuseme ni mtoto wa kike peke yake, lakini kwa mama pia ni mtoto wa kike peke yake. Kwa hiyo kuna namna yani kote kote anaupata ule upendo, yani kote kote, yani kwa baba anapendwa ukizingatia ni mtoto wa kwanza kwa baba, lakini kwa mama pia licha ya kwamba ni mtoto wa nne, lakini ni mtoto wa kike peke yake. Hebu achilia komenti yako. Nayo kuondoka Zari, I mean kuondoka kwa watoto hawa wa Diamond Platnumz kumekupa uhaweni ama ulitamani tu waendelee kubaki ama umefurahi walivyoondoka kwa sababu kidogo walikuwa wanakufanya ukae kwa mitandao ya kijamii kuwafuatilia na vitu vingine kama hivyo? Na vipi kuhusiana na makuzi ya Tiffah, namna ambavyo anazidi kukua? Akija likizo nyingine sijui atakuwaje kwa kweli. Ngoja tuendelee tu kuwa wapenzi watazamaji. Achilia komenti hapo na usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi.